Allah ndo anateremsha bei na yeye ndo anapandisha bei. Haya yote ufikiri yanayotokea yatokea chini ya mashia ya nani? Mpaka Allah atake. Wa ila kama yeye hataki hayangetokea haya yote. Kullu shay, kila kitu kinaujiri kwenye ardhi, mpaka maasiya, mpaka shari, mpaka chochote. Lazima Allah apitishe ndio lile jambo lifanyike duniani. Wa ila kama sisi tuweza kutasarraf tukayafanya mambo ambayo kwamba Allah hakuyataka, basi itakuwa sisi mashia yetu yana nguvu kumliko yeye. Hadha batil bila shaka. Lidhalika yanaujiri kwenye hii ardhi sahihi dhiki za maisha na mengineo yote, jua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameidhinisha haya mambo yatokee. Na dawa si kupiga kelele kusema oh, kupiga nani. Hebu katika sisi anayekumbuka kuomba jamaa? Hebu tutazame al'an bidhaa zimepanda. Mtume ametoa nasiha, amesema ud'u, ombeni bidhaa ikiwa ghali, wewe usikimbilie kunyosha kidole serikali bwana, ati serikali shukisha, serikali ndio amepandisha, serikali ndio kadha. La, kwanza leta tauba. Ukiona masala kama haya, sote tukae kwanza, tulimkosea Mola wetu wapi? Thumma baada dhalik tumuombe Allah, si serikali, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala teremsha bei, ndio yeye awasaliti daula wafanye. Hii ndio utaratibu Mtume alayhi salatu wasalam alivyotufundisha kwenye hii hadithi. Kwa hivyo katika masala haya yuwatufunga sisi na Allah, sio daula wala sio kiumbe ndo anatasarraf kwenye masala ya bei. Anayetasarraf kwenye kupanda kwa bei na kushuka kwa bei, hii ni kazi yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndo anayefanya. Ndo maana Mtume alayhi salatu wasalam akaamrisha tuombe. Kwa hivyo dawa ya kwanza ya kupanda gharama za maisha na bei ya vitu kuwa ghali, dawa yake ya kwanza ni ad-du'a. Ud'u Allah an yakhaffidha as-si'r, tumuombeeni Allah subhanahu wa ta'ala ateremshe gharama ya maisha. Ukiketi ukilialia hapa na pale, wao fulani ndo amesababisha kupanda fulani, ma yaslah, hii haisaidii lolote. Ni sote kuna mahali tumemwendea kombo Allah subhanahu wa ta'ala, turakibishe. Dawa ya pili al-istighfar, tukithirishe istighfar. Ukiona balaa namna hii, jua maasi ni mengi sasa. Na wallah lau Allah subhanahu wa ta'ala atatupa mtihani kupitia maasi yetu yote, ma taraka ala dhahriha min dab, hakungebakia yoyote. Kwa sababu huu mtihani aliotupa, ametuonja mtihani huu wa ugharama wa maisha kwa madhambi yetu tu machache. Lao angemaliza madhambi yetu yote tupe mtihani kama huo, sidhani kama kuna mtu angebakia, sidhani. Kwa sababu kama aya ilivyosema, wala yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba, ma taraka ala dhahriha min dabba. Lakini haya mnayoyaona majanga tuliyopata ni natija ya maasi machache tulomfanyia Allah subhanahu, sio yote. Lao angefanya yote, sidhani kama kuna mtu angebakia kwenye ardhi kama hiyo aya ilivyosema. Kwa hivyo hizi ndizo sababu muhimu za msingi ya kuteremsha gharama maisha na bidhaa zishuke bei. Tusipige kelele tu mabarabarani na kule na kule, fulani ndo amepandisha watu fulani, ma yanfa, haya hayasaidii kitu. Aliyetasarraf kwenye mambo haya yote nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume amesema ud'u, tukae tuombe. Thumma thaniyan istaghfir, leta istighfar. Wangapi sisi tunahitajia tauba hapa? Kwa nini hatuleti istighfar? Turudi nyuma tukaona haya ametuambia Allah, bima kasabat aidin nas, sisi ndio tulisababisha tukachuma mpaka gharama maisha yakafika juu.